Wa taifa letu, mimi nitabadilisha mambo ya afya. Leo imebadilika, haijabadilika? Imebadilika, haijabadilika? That is what it means when we say every leader must be judged by their track record. Kila kiongozi apimwe na ile kazi amefanya. Ama ni aje? Tusiletewe ukabila, hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya fitina, hakuna haja ya propaganda. Kila mtu, kwa sababu kazi inaonekana. Ama namna gani jameni? Hawa ma CHP wako hapa leo hawakukuwa na training, tumewatrain. Hawakutambulika, tumewatambua. Hawakukuwa na stipend, leo wako na stipend. Hawakukuwa na kits, leo wako na kits. Sasa watakuwa na SHA. Sasa wataendelea kupata kits mpya, watapata simu mpya, na tutapanga mambo yao ya stipend tukienda mbele. That is how to transform a nation. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wana CHP. Unajua wale wanajaribu kushindana na mimi wanasema watakuja kufutilia mbali mambo ya SHA warudishe ile ya NHIF. Mimi nawauliza jameni, those people who are telling us we go back to a system that was not working are a very risky lot for our nation. In fact, they pose an existential threat to our nation. Those people. Nyinyi mnanielewa jameni? Kwa hivyo mnasema tuendelee na SHA? Mnasema tuendelee na CHPs wawe hapo katikati ndio tutembee pamoja. So wale ambao wanaongea katika mabaraza, mimi nataka niwaeleze, sikizeni yale CHPs wanatuambia. Hawa ndio practitioners, hawa ndio wanajua if it is working or not working. Tumekubaliana? Nimesikiza kwa makini vile mumeongea and I am touched by what you are doing in our health space. Nyinyi ni watu wa kujitolea, mnapata pesa kidogo, si ndio? Na mnafanya kazi mingi, mnanielewa? So mimi nataka niseme hivi, tukisonga mbele, mawe lazima niweke, msijali mimi. Yaani hata nyinyi mnafikiri mnaweza kunitembelea mtoke bila mawe hapa kweli? Hiyo itawezekana? Lazima niwapange bwana. So relax. Tumeelewana? Mimi nataka niseme hivi nikimalizia. Mbali na nyinyi kuwa CHPs, nyinyi pia ni Wakenya. Ni kweli ama si kweli?